E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, mimi nataka kila mtu ajenge, nataka kila mtu awe na nyumba yake, nataka kila mtu awe na kwake. Kwa hiyo ninachokifanya na balance naweka kwenye level za watu wote, yani hii inaitwa kwamba sandakalawe. Umeona bwana eh? Natoa nyumba za kibabe za kishua, natoa na nyumba za wenzangu na mimi ambao tunajitafuta bado. Sasa leo nina kijumba iko hapo cha chumba, sebule, jiko na choo. Chumba, sebule, jiko na choo, kiservant quarter fulani hivi ama kijumba fulani cha uchoyo, umeona bwana eh? Cha kuanzia maisha kwa watu ambao bado hatujajipata vizuri, vinatufaa sana. Lakini pia unaweza ukajenga kwa lengo la biashara, yani kwa maana ukafanya nyumba ya kupangisha pia it's okay. Sasa mimi nimeifanyia BOQ kwa maana ya gharama za ujenzi kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kuipaua, na nitaeleza vifaa material ambayo yameingia na nini, umeona bwana. Lakini mwisho wa siku nitatoa bajeti nzima ya kile ambacho nilichokieleza. Kwa hiyo kama una peni na karatasi, ni vyema ukaandika vifaa vyote ambavyo nimeviorodhesha kwenye hii nyumba yetu, ili na wewe upate picha halisi kwamba utakapotaka kuanza jambo lako kama hili, uandae vifaa kwa ukubwa gani, uandae vifaa kwa wingi kiasi gani. Kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye swala zima la matumizi ya material kwenye swala zima la kuifanikisha wewe mdau wangu kupata nyumba kama hii. E bwana, hii nyumba imeingia tofali 1100, 1010. Hizo ni tofali za kwenye msingi. Tofali za msingi zimeingia tofali 1010, tofali za msingi. Lakini pia kwenye tofali za boma zimeingia tofali 1820. Hizo ni tofali za boma, kwa maana tofali zile zinazoanza za kusimama. Hizi tofali 1010 ni tofali zile za kulala. Kwa hiyo 1010 ukijumlisha na 1820 unapata tofali 2830. Kwa hiyo tofali 2830 maana yake unakuwa umemaliza boma lako lote. Na tukija kwenye swala zima la mifuko ya simenti, mifuko ya simenti kwenye kujengea msingi na boma tumetumia mifuko 50 tu. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ilivyokuwa ni gharama chache sana zimetumika za mifuko ya simenti. Lakini pia tuna kwenye mifuko ya simenti tumetumia mifuko 20 kwa ajili ya mkanda. Umeona bwana eh? Hii ni mkanda wa chini tumetumia mifuko 20. Alafu pia kwenye mkanda wa juu kwa maana ya renta tumetumia mifuko 15. Kwa hiyo tuna mifuko 50 kwa ajili ya kujengea msingi na boma, alafu tuna mifuko 20 kwa ajili ya mkanda wa chini, tuna mifuko 15 kwa ajili ya renta. Kwa hiyo 20, 15, 50, pale tuna 70, tuna mifuko 85. Mifuko 85 inatosha kabisa kusimamisha nyumba yako mpaka kwenye hatua ya boma. Lakini pia tuna mchanga tumetumia tilipu mbili na tumetumia lori la cubic mita 15. Lakini pia tuna kokoto ambazo tumetumia tilipu tatu ambazo tumetumia lori la cubic mita 4. Na tuna nondo pia tumetumia nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 20 kwa ajili ya mkanda pamoja na nguzo. Lakini pia tuna nondo za milimita 12 ambazo tumetumia pisi 15 kwa ajili ya mkanda wa juu kwa maana ya renta. Kwa hiyo 20 jumlisha 15 tuna nondo 35. Kwa hiyo nondo 35 peke yake zinatosha kabisa kwenye kufanya hii nyumba ifike kwenye boma. Lakini pia tuna ringi ambazo tumetumia ringi za 7 kwa 4 pisi 115 kwa ajili ya mkanda. Tuna ringi pia pisi 115 ambazo tumetumia ringi za 5 kwa 4 kwa ajili ya renta. Tuna ringi za 6 kwa 6 ambazo tumetumia ringi 26 kwa ajili ya nguzo. Mpaka hapo nyumba yako itakuwa imekamilika kwenye hatua ya boma. Kwa hiyo kama ulikuwa unanifuatilia vizuri, ulikuwa una record, maana yake ukinunua ilamani kwangu, kama sitakujengea mimi, mpatie fundi vifaa hivyo, asikuzidishie hata kidogo. Labda kuwe na utofauti wa eneo, kwa sababu maeneo yanajengwa, nyumba tunajenga kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye swala zima la boma utakuwa umemalizana nalo. Tukija kwenye swala la kupaua, hii nyumba zimeingia mbao za 2x2 ambazo za futi 18 pisi 30, lakini pia zimeingia mbao za 2x4 pisi 55. Hizo ni mbao za treated, hizo mbao za dawa. Lakini pia tukija kwenye swala zima la misumari ya nchi 4 na nchi 3 tumetumia kilo 10 10 kwa maana ya kilo 20, na kwenye misumari ya pakti kwa maana misumari ya bati hapa tunazungumzia tumetumia pakti 15 kwenye swala zima la kupaua nyumba hii. Na kimsingi kwa mahesabu yote hayo, hii nyumba yetu kuanzia kwenye msingi, boma pamoja na kuweka kifusi ndani tumetumia Milioni 7 peke yake. Tukija kwenye kupaua tumetumia milioni 3. Kwa maana hiyo nyumba yetu kwa ujumla mpaka kwenye zoezi zima la kupaua itakuwa ina kosti milioni 10 kamili. Umenielewa wadau wangu? Na unaweza ukaniuliza hii nyumba inakaa kwenye kiwanja cha ukubwa gani? Hii nyumba inakaa kwenye kiwanja cha ukubwa wa mita 9 kwa mita 7. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha mita 10 kwa 10 maana yake it's okay inakaa. Ukiwa na kiwanja cha mita 20 kwa 20 ndo unapata space bwelele kabisa. Umeona bwana? Lakini pia kwa la nyongeza ni kwamba hii ramani ipo. Ukihitaji ramani inapatikana. Dada zangu wa Uarabuni, changamkieni fursa. Usijenge jumba kubwa likakutesa. Nunua eneo kubwa, nakushauri nunua eneo kubwa la kutosha. Nunua eneo hata la 20 kwa 20, 30 kwa 30, alafu jenga kijumba chako kama hichi simple. Umeona bwana, usiumie kwenye kujenga, maisha yenyewe madogo sana. Jenga nyumba simple, hauna familia, unaanza mwenyewe maisha. Baadaye maisha yakishakuwa mazuri, space iliyobakia utajenga jumba kubwa, alafu itabaki kuwa kama servant quarter yako, kwa maana itakuwa ni nyumba labda ya wageni. Umeona bwana? Lakini kwa kuanzia ni nyumba moja nzuri sana, gharama zake ni ndogo. Mimi naitwa Mr House Decoration. Ukiipenda ramani ni cheki WhatsApp, nikuuzie ramani, nikupe full budget mpaka kwenye finishing kabisa. Umeona bwana, namba yangu hiyo hapo, ni cheki WhatsApp tufanye biashara. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.